Hili limetokea Isunta. Yale ndio matamko ya kichawi ambacho mtu anatamka juu ya maendeleo. Kwa nini achezee wanafunzi? Kwa sababu taifa hili halitaongozwa na watu ambao hawajasoma. Taifa linaongozwa na watu waliofanyaje? Wenye taaluma ya kiuongozi kwenye eneo hilo. Yaani leo hii kama hujaenda darasa huwezi kufikiri kugombea urais. Bwana Yesu asifiwe. Huwezi kuwa mbunge, huwezi kuwa diwani, si ndio? Hata mwenyekiti wa kitongoji. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kama mwenyekiti wa kitongoji tu anategemea asome, je, ngazi za juu? Kwa unakuja kuona jinsi ambavyo adui anashindana na eneo linaitwa masomo au elimu, na ndio maana anafunga watoto wanaharibika. Mtu anafika form 2 anapata mimba anaharibika. Mtu anafika form 1 anakwenda kwanza kuvuta bangi anaharibika. Kwa nini? Yale ni matamko. Kuna mahali wametamka, wamemtamkia mtoto wako ili asifike kwa anakotamani. Nami ninasema likiwako tamko lolote ulilotamkiwa, liko tamko lolote waliotamkiwa watoto wako, likiwepo tamko lolote waliotamkiwa nyumbani mwako, kwa mamlaka ya jina la Yesu nalifuta leo kwa jina la Yesu. Haleluya, haleluya. Napozungumza kwa habari ya matamko ya kichawi, pengine usinielewe, lakini natamani unielewe. Natamani unielewe. Ili kupata uhalali wa kukufundisha jambo hili, tujaribu kuona uchawi. Uchawi kwenye Biblia umeandikwa mara 10 na ngapi? Mara 14. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Uchawi umeandikwa mara 10 na ngapi? Na ndio maana katika kitabu kile cha Hesabu ile 23:23 anasema hakika hapana uchawi, si ndio? Wala uganga juu ya nani? Tangu sasa habari za Israeli zitasemwa, si ndio? Kwamba yale aliyoyatenda nani? Bwana. Aha. Kumbe anaposema hapana uchawi, maana yake palikuwa na nini? Nami ninasema unapoingia mwaka 2024, hapana uchawi juu ya maisha yako katika jina la Yesu. Hapana uchawi juu ya watoto wako katika jina la Yesu. Hapana uchawi juu ya mahusiano yako katika jina la Yesu. Hapana uchawi juu ya kazi zako katika jina la Yesu. Hapana uchawi juu ya ndugu zako katika jina la Yesu. Na wala hakuna kitakachosimama kuzuia maendeleo yako kinachoitwa uchawi kwa jina la Yesu. Yale matamko yote ambayo waliyatamka ya kwamba mwaka 2024 ndipo utakuwa mtu wa kuhangaika, nami nayafuta sasa katika jina la Yesu. Haleluya, haleluya. Dalili zake huwa zinaonekana. Kwa nashangaa kwenda msimu mpya ndio msimu wa kuanza kuhudhuria na vikapu wapi? Hospitali. Mara sijui nani, mara mtoto, mara nani. Yaani wanabadilishana, wanabadilishana. Ujaribu kuona hii jambo. Huu ndio wakati ambao vikapu havikosi, yani watu na vikapu ni mguu hospitali. Mambo haya yanaongezeka, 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 yanaongezeka. Yanaitwa matamko ya nini? Ya kichawi. Bwana Yesu asifiwe. Moja nisome kitabu cha Nahumu. Kitabu cha Nahumu. Kitabu cha Nahumu, Nabii Nahumu, sura ya 3 mstari wa 4 mpaka wa 6. Tuone jambo linaloitwa uchawi. Kitabu cha Nahumu. Pengine wamekutamkia masomo yako yakatishwe. Nataka kukuambia ibada ya leo itakuvusha katika jina la Yesu.
Amen.
Ibada ya leo itakuvusha katika jina la Yesu.
Amen.
Ibada ya leo itakuvusha katika jina la Yesu.
Amen.
Ibada ya leo itakuvusha katika jina la Yesu.
Amen.
Ibada ya leo itakuvusha katika jina la Yesu.
Amen.
Haleluya.